Serikali imekanusha ripoti kuwa kuna tishio la shambulizi la kigaidi msimu huu wa Krismasi. Hii ni huku kikosi maalum cha kupambana na pombe haramu na mihadarati kikibuniwa. Katibu wa Wizara ya Usalama Raymond Omollo, ambaye aliongoza mkutano uliowaleta pamoja wakuu wa idara mbalimbali, ametangaza operesheni kali itakayohusisha asasi mbali mbali za serikali. Wanaoendeleza biashara ya pombe haramu na dawa za kulevya wameonywa kuwa hawatasazwa, huku wamiliki wa maeneo ya burudani wakitakiwa kufuata kanuni zilizowekwa.
In the process, I know we've quite a huge and Japhet Koome, Inspector General of Police.
Sir, you allowed me, I'll ask the Inspector General to make some comments, and I'll invite you to.
For a nationwide crackdown on illicit alcohol, counterfeit alcohol, contrabands, and generally any illicit drugs.
This includes issues around compliance, so that if we have facilities that operate as spaces for selling the alcohol, they are properly licensed.